Baada ya kudumu kwa siku 44 katika rumande ya polisi, hatimaye mshukiwa mkuu Sarah Wairimu ambaye anatuhumiwa kwa kumuua mumewe Tob Cohen ameachiliwa kwa dhamana.
This court has no reason to deny the accused her right to bail in the absence of proof of compelling reasons. The accused shall execute a bond of 4 million shillings, Kenya shillings. The accused shall provide two sureties, one for 2 million shillings.
We want to ensure that that money is not tainted.
I want to clarify before you proceed. Before the accused can be allowed to execute a bond, she shall provide testimonials from her father, Japhet Kamotho, and her friends Mama Lucy Mwangi and Betty Wamaitha as proof that they are willing to accommodate her during the pendency of this trial.
Sarah Wairimu kupitia wakili wake Philip Murgor aliwasilisha kotini majina mawili ya watu ambao Sarah atakuwa akiishi nao huku kesi ikiendelea.
Njoroge Karanja alias PK.
Leo hii pia mshukiwa wa pili katika mauaji ya Cohen Peter Karanja amefunguliwa rasmi mashtaka ya mauaji huku akikiri kuwa hana hatia.
Is it true or not true?
Not true.
First, you've understood.
Yes, I have.
Hata hivyo, upande wa mashtaka wamehapa kuelekea katika koti ya rufaa kupinga uamuzi kwa kumwachilia Sarah Wairimu kwa dhamana. Lenox Sengre, runinga ya K24 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.